Papatu papatu zimeanza mapema.
Mkude jaza mpira mrefu, Kichuya, Shiza, gol! Shiza Ramadhani Kichuya, dakika ya 7 anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba.
Bao lake la nne anapachika Shiza Ramadhani Kichuya, nafasi nzuri ambayo pasi Jonas Gerard Mkude, Shiza Kichuya anamwangalia Fikirini Bakari amekaa upande gani na kuweza kutambaiza mpira chini chini kabisa ule na kuweza kuukwamisha wavuni na kuwainua Simba. Ilipigwa pasi nzuri, mpira wa adhabu ambao ulianza kwa Haruna Niyonzima, kamtengenezea Jonas Gerard Mkude, anainua mpira juu, Shiza Ramadhani Kichuya katika nafasi ambayo nadhani kwamba alikuwa ameotea Sanka ni Mkandole pamoja na Hasani Mwasapili wanamsindikiza Shiza, anaweka kule ambako anatagia njiwa. Fikirini Bakari aamini kilichotokea.
Walinzi wa timu ya Mbeya City walifanya makosa makubwa sana na bila kujijua kama walikuwa wanakosea kumwacha katika nafasi ya
Sisi ni soka, burudani inaendelea.